Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnakuwa wapole sana. Haleluya tena. Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametupa ya kwamba kwa zamu hii na majira haya tuwe kwenye mji wa Moshi katika jina la Yesu. Na nimefurahikiwa sana kuwa miongoni mwenu na niseme asante kwa Mungu ambaye ameniruhusu kwa majira haya niwe kwenye mji wa Moshi katika jina la Yesu Kristo. Na kabla sijaenda mbali, tafadhali ninaomba ni shukuru. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo mahali hapa na kusimama mbele zenu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kibali na hiyo neema ambayo amenipa. Lakini jambo la pili, ninaomba nimshukuru sana Bishop pamoja na Mama Pastor Elizabeth kwa ajili ya nafasi. Popote walipo, ninajua wanaweza kuwa wanatusikia. Mungu awabariki sana, nashukuruni sana. Mimi ni mchungaji, ninajua kumwamini mtu mwingine na madhabahu ni jambo zito kidogo, sio jambo jepesi. Kwa hiyo ninashukuru katika jina la Yesu Kristo. Lakini naomba pia ni mshukuru mchungaji kiongozi Pastor Dennis pamoja na mke wake. Mungu awabariki sana kwa kazi na utumishi mnaofanya mahali hapa. Lakini pia ni shukuru tena kwa viongozi wote, lakini ni kushukuru na wewe ambaye umekuja katika jina la Yesu Kristo. Na ninamwamini Mungu kwenye siku hizi ambazo Mungu ametupa. Amini ya kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kitakutokea katika jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Amen. Now ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi, na labda kwa sababu ni mara ya kwanza pengine tunaonana moja kwa moja na unanisikia kwa mara ya kwanza, tafadhali nitaomba ufanye mambo matatu utakapokuwa unanisikiliza ili uweze kunielewa. Jambo la kwanza, ikiwa umekuja na amen, ukiniambia amen utakuwa umenisaidia sana. Amen. Okay, wachache wameelewa. Nasema ikiwa umekuja na amen na nikikuuliza amen, ukiniambia amen utakuwa umenisaidia sana. Lakini jambo la kwanza, thank you. Wewe umenielewa, Mungu akubariki. Jambo la kwanza B hapo hapo, na najaribu tuwe familia ili tukianza kupanda pengine sitakuwa na muda leo wala kesho wa kuongea haya mambo. Jambo la kwanza B hapo hapo, tafadhali ukiona ninafundisha na unadhani unanielewa, tikisa tu kichwa namna hii, sema ndio, sema mm, sema amina, punga mkono. Pastor Dennis ameelewa, unanihamasisha zaidi kujua unanielewa. Jambo la pili, tafadhali nisikilize kwa roho, nisikilize pia kwa akili. Haya mambo mawili. Na kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amempa neema kwenye huduma. Mara nyingi mimi wakati Mungu ananiita, moja kati ya kitu ambacho Mungu aliniahidi ni uponyaji saa ya neno. Kwa hiyo kwa nini nakwambia unisikilize kwa akili, nisikilize kwa roho? Kuna vitu tu tutakapokuwa tunatokea vitakuwa tunaongea, tunajifunza neno, tutakapokuwa tunasema vitakuwa vinatokea. Kwa hiyo kuna vitu vitakuwa vinatokea. So be sensitive in the spirit. Ukihisi kuna kitu kinatokea, usisubiri saa ya maombi. Amen. Usisubiri saa ya maombi, connect hapo, maana ndio kuna muujiza wako. Ndio maana nimesema nisikilize kwa roho, lakini pia nisikilize kwa akili. Jambo la tatu, tafadhali usiwe serious sana kuliko mchungaji. Amen. Yeah, usiwe serious sana kuliko mchungaji, hautanielewa. Ukikaa umekuja kanisani, ukikaa umekunja sura, nakwambia Bwana Yesu asifiwe, hausemi amen, yani kama unanikomoa, utakuwa unajikomoa mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa sababu utazingatia mambo hayo matatu katika jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kupokea kutoka kwako. Na sasa Bwana Yesu, niko tayari kufundishwa na wewe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya nafasi, ninakupa sifa na utukufu kwa ajili ya kile ambacho unataka kukifanya. Mungu Roho Mtakatifu, rafiki yangu, ninaomba tena nishike kama ambavyo umekuwa ukinishika. Mimi ambaye ni chombo dhaifu, lakini mara zote nina nguvu nyingi mno ukinishika. Asante kwa sababu utanitumia. Ninakuahidi kitu chochote kizuri kitakachofanyika, sifa na utukufu vitakurudia wewe katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Nimekuja pia na vitabu vichache viko pale nyuma, pengine nitapata muda wa kusema baadaye. Sawa. Sasa kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4, tuanze safari yetu hapo katika jina la Yesu. Na mtu wa sound, kama ukiniongeza kwenye monitor na ukanipa low kidogo, nikipata huo uzito nitajisikia vizuri katika jina la Yesu. Kitabu cha Ezra sura ya 10 kuanzia mstari wa 4 ni maandiko ambayo nitakuwa ninafungua nayo, na ndiyo theme tulionayo kwenye wiki hii ambayo tunatembea nayo. Be brave and act, uwe shujaa na ukatende, ndio theme ambayo tunatembea nayo, na nitakuwa nafungua na maandiko hayo na tutaona kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anasema. 1, 2, 3, kwa sauti kubwa kama radi, nisaidie kusoma ubaoni, anasemaje? Inuka. Maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tuko pamoja nawe, uwe na moyo mkuu na ukaitende. 1, 2, 3, tusome tena wote kwa sauti kama maji mengi. Inakuhusu wewe. Uwe na moyo mkuu na ukaitende. Nisaidie kumhubiria jirani, mwambie uwe na moyo mkuu na ukaitende. Na sasa kwenye maandiko haya ambayo tumeyasoma, nitaanza kufundisha na kusema juu ya kichwa ambacho nimekipa subtitle. Tutakuwa tunatembea kwenye hiyo hiyo theme, lakini nimeipa subtitle inayosema neema na nguvu ya kuanza na kukamilisha. Nitakuwa nafundisha kwa siku zote ambazo Mungu amenipa neema na nguvu ya kuanza na kukamilisha. Sasa Pastor Dennis, sijui kama nitakuwa huru pia kuwa nashuka mpaka hapa, maana mimi ni mhubiri mtembezi, nisiye nikashuka bila kuomba ruhusa. Neema na nguvu ya kuanza na kukamilisha. Kumbuka nimekwambia nitakufundisha kitu kinasema neema na nguvu ya kuanza na kukamilisha, sio kuanza na kumaliza. Maana kuna watu mmeshaandika kuanza na kumaliza. Mimi sijasema kuanza na kumaliza. Nimesema neema na nguvu ya kuanza na kukamilisha. Now, nianze kuweka msingi wangu jioni ya leo ambao utakusaidia. Iko tofauti kubwa sana kati ya kumaliza na kukamilisha. Tofauti kubwa sana kati ya kuanza, ya kumaliza na kukamilisha. Kumaliza ni kufikia tamati bila kujali tamati hiyo imebeba mwisho gani, imebeba matokeo ya aina gani, lakini as long as umefika tamati, huyo mtu tunasema amemaliza. Lakini kukamilisha ni zaidi ya kufikia tamati. Tunaposema mtu ameanza na kukamilisha, maana yake amefika mahali ambapo kile alichokianza kimefikia tamati kikiwa na ukamilifu wake. Na hicho ndio kitu ambacho nitakuwa ninasema, na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kwa kadiri Roho wa Bwana atakaponipa neema ya kukufundisha somo hili, yoyote ambayo Bwana ameanza ndani yako yatakamilika katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe useme amen. Na ninaongea hata wale wanaotutazama all over the world, wao wanaotusikia kupitia Fountain Radio, ya kwamba tutakuwa tunadili na vitu ambavyo tumevianza na pengine viko ambavyo viko njiani, viko ambavyo vilikuwa vimekufa, lakini kupitia ufunuo wa neno la Bwana ninaamini ya kwamba Bwana anakwenda kuamsha na kufufua na kuvikamilisha vyote tulivyovianza katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Haraka kitabu cha Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4, mahali ambapo tumesoma anaposema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe mkuu, uwe na moyo mkuu na ukaitende. Sasa kwenye semina yangu yote nitakuwa ninatafakari haya maneno mawili, uwe na moyo mkuu na utaitende. Labda nikakupe utangulizi kadhaa. Tunaposoma kitabu cha Ezra, kuna mambo kadhaa ambayo natamani uyaone kabla hatujaongea juu ya mstari huu. Ezra anakuwa ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao Mungu anawapa neema ya kulihudumia kanisa lake ama taifa lake baada ya kutoka utumwani. Tunaona wana wa Israeli walikaa utumwani kwa miaka ya kutosha wakiwa wamechukuliwa kwenda Babeli. Biblia ina rekodi kitabu cha Danieli, tunawaona wakiwa utumwani miaka ya kutosha chini ya mfalme Nebukadneza. Na baada ya utawala wa Kibabeli kuisha, unapokuja utawala wa Wamedi na Wajemi, watu wengine wanapokuja chini ya amri ya mfalme anaitwa Koresh ama Cyrus the Great, anatoa amri ya kwamba hawa watu sasa warudi kwenye taifa lao. Na tunaona kati ya watu ambao walikuwa wana assignment ya kurudi nao ni pamoja na kina Zerubabeli, ni pamoja na Nehemia, ni pamoja na Ezra. Ezra sasa ambaye ndio mwandishi wa kitabu hichi Ameandika maneno haya, anasimama kwenye nafasi kama kuhani ambaye anataka kulirudisha taifa la Mungu kwenye misingi ambayo ilikuwa imeshabomoka. Kumbuka, wakati hao watu wamepelekwa utumwani, kuna mambo makubwa mawili yalitokea. Wako ambao walitoka wakapelekwa utumwani wakakaa Babeli. Kwa hiyo tunaona zile taratibu katika wale walioenda Babeli, zile taratibu za kiibada, yale maisha ya uchaji ya kimungu yaliyokuwa na taifa la Israeli, hawa watu wakawa wameyasahau kwa sababu walikaa muda mrefu kwenye utumwa. Lakini wakati wapo walioenda Babeli, uwe na uhakika kwamba huku nyuma pia kwenye taifa la Israeli wapo ambao walikuwa wamebaki, na kwa sababu nchi ilipita katika kipindi kigumu cha ukiwa ambacho kilikuwa hakina majibu ya maswali mengi, utagundua ya kwamba watu hawa walifika mahali mioyo yao ikawa imekata tamaa, wakaanza kuishi kama mwanadamu mwingine yeyote. Lakini utakumbuka Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alipolichagua taifa la Israeli hakutaka liwe kama mataifa mengine, alitaka liwe taifa lililotengwa ili watu wakiiona Israeli wamuone Mungu nyuma ya Israeli. Ngoja nimhubiri mtu katika jina la Yesu ya kwamba maisha yako ambayo Mungu amekuwekea, maisha yako ambayo Mungu amekupa wewe, haujaumbwa uishi kama kila mtu katika jina la Yesu. Wewe umetengwa ili wanadamu wakitaka kumuona Mungu wamuone kupitia maisha yako. Sema amen basi. Ukiniambia amen nahubiri vizuri. Ukikaza na mimi nakaza mwanangu. So mtego, baada ya kukaa utumwani muda mrefu, wakaanza kuishi kwenye staili za Kibabeli. Na Biblia inasema ukisoma historia, hata wale waliokuwa wamebaki huku nyuma pia nao wakaanza kuishi, wakaanza kuingiliana na mataifa mengine. Kwa hiyo Ezra anakuja kuanza kufanya kazi kwenye kizazi ambacho jambo la kwanza kimepoteza purpose. Jambo la pili kimepoteza tumaini. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kinaamka kikiwa hakina ratiba. Hakuna maisha magumu kama maisha ya mtu ambaye amepoteza kusudi la kuishi kwake na amepoteza tumaini. Mtu akipigwa na haya mambo mawili, matter of fact, shetani akitaka kumuangamiza mtu, kwanza anatoa thamani ya mtu ndani yake. Pili, anaweka sense ndani yako ya kwamba wewe ni kama mtu ambaye hauishi kwa ajili ya kitu chochote. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo akishapigwa hapo, hatakuwa na malengo yoyote, hataombea jambo lolote. Yeye atakuwa anaamka, ukimuuliza kesho kuna ratiba gani, anasema ngoja kukuche tuone kutakuchaje, alafu tutaamua. Unakutana na mtu ambaye anaishi kulingana na ratiba. Yaani mvua ikinyesha hatoki. Asi kama na hapa wapo Moshi, lakini mimi nimewacha, kuna watu mahali fulani Dodoma pia hawapo, wako mahali fulani. Mvua ikinyesha wanamtumia message mchungaji, kwa pastor, umeiona? Yaani maana yake anakuandaa kisaikolojia kwamba usiponiona ujue mvua imenyesha. Maana yake nini? Mtu wa namna hiyo anaishi maisha ambayo yanaamuliwa na hali ya hewa, hayaamuliwi. Lakini sisi hatukuumbwa tuishi kuamuliwa na hali ya hewa. Sisi Mungu alipotuumba alitaka sisi ndio tuamue, regardless kutanyesha ama hakutanyesha, jua litatoka ama halitatoka, lakini Bwana alitaka tukisimama kwenye nafasi tuwe ni watu wenye focus na maisha yetu, na hiyo neema itakuwa juu ya mtu fulani katika jina la Yesu. Nasema hiyo neema itakuwa juu ya mtu fulani kwa jina la Yesu. Kwenye kongamano hili utapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Maisha yako hayataamuliwa na ratiba ya mtu yoyote, hayataamuliwa na nani ameshinda uchaguzi, nani hajashinda, nani mwenyekiti wa mtaa, hayataamuliwa na kumenyesha kujanyesha. Maisha yako yataamuliwa na kile kilicho ndani yako kwa jina. Kama ni wewe ungesema amen basi. Si kama naongea na watu sahihi ama niende tu Yugoslavia huko nikahubiri. Kama naongea na watu sahihi waseme amen hapa ndani.
Angalau kuna mtu ananielewa. Hiyo mimi napenda mwanangu. Nimetoka mbali ujue nimekuja kukuhubiria. Ukiniambia amen unanisaidia zaidi. So Ezra anaanza kuwa kuhani, anaanza kurejesha misingi kwa watu ambao kwanza wao wameshajikatia tamaa. Yaani hawajakata tamaa, wamejikatia tamaa. Haya ni mambo mawili tofauti. Kuna kukata tamaa na kujikatia tamaa. Mtu aliyejikatia tamaa ndio mtu ambaye hata haogi sasa. Kuna mtu ameniangalia macho mazito tena hapa sasa, pastor. Sio kama unanielewa. Yaani mtu amekata tamaa, yani haoni chochote. Umekutana na yule mtu ambaye yeye hata muonekano wake sio issue, sio issue ya kwamba maisha yenyewe yako hivi hivi. Hiyo ni dalili, sio kwamba ni mnyenyekevu. Hiyo ni dalili ya mtu sio aliyekata tamaa, aliyejikatia tamaa. Katika jina la Yesu, ikiwa kuna roho hiyo, ninaifukuza ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaifukuza ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa sababu anaenda kupigana ama anaenda mimi ni mtu wa vita, ninazoea kupigana, anaenda kusimama kwenye taifa la watu wa aina hivyo. Ndio maana sasa ukirudi kwenye mstari sura ya 10 hapa, kwa sababu Ezra anaanza kutokea sura ya 7 pale na assignment yake inaanza kutokea pale. Ndio maana utaona sura ya 10 inabidi wamtie moyo. Sasa niwekee maandiko yale ili nikuonyeshe hilo andiko alafu tuanze kwenda. Wamtie moyo, wamwambie inuka, maana shughuli hii inakuhusu. Sasa ngoja nianze kufanya exposition ya hilo andiko. Jambo la kwanza wanamwambia inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Hii ni kweli. Hii ni kweli. Hii shughuli hii inakuhusu wewe. Hilo wamemwambia ukweli. Alafu wanamwambia na sisi tuko pamoja nawe. Hii siamini. Hii siamini sana, na nitakuja kukuambia pengine siku ya pili, siku ya tatu hapo. Nitakuja kukupeleka tu, usijali. Mungu amenipa neema ya kukufundisha. Nitakufundisha na utanielewa sana. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, inuka, shughuli hii inakuhusu wewe. Hiyo mimi ndo naikubali. Lakini kwamba kiongozi, lakini tuko pamoja. Hawa ni sawa tu na Watanzania hawa ambao wanakuambia tuko pamoja na ukugeuka nyuma huoni mtu. Sijui nani ananielewa. Ngoja nikwambie katika jina la Yesu, kwenye safari ya kuelekea maono ambayo Mungu ameweka, hili neno tuko pamoja usilitegemee sana hili. Itikia kwamba pastor, hata Yesu aliwahi kumwambia Petro, Yesu alisema mimi nitasulubiwa. Petro akamwambia kiongozi, mimi niko yani pamoja kiongozi. Yesu anamwambia Petro, nani Petro, si ungetulia kwanza? Petro akasema hamna kiongozi, wewe unielewi mimi. Tuko nini? Tuko pamoja. Na kweli siku wamekuja kumchukua Yesu, Petro akaonyesha ya kwamba tuko pamoja. Alikuwepo pale kabisa na wanafunzi walikuwepo, wako wote 12. Biblia inasema walipokuja wale walipoanza kumzunguka wote walikuwepo, lakini kuna saa walianza kuondoka mmoja mmoja, mmoja mmoja. Maana yake walikuwa wanajua Yesu ametembea juu ya maji, walikuwa wanajua Yesu ameponya vipofu. Yaani Yesu alikuwa anafika mahali anatema mate chini, anatengeneza udongo, anampaka mtu, anapomwambia unaonaje? Jamaa anasema naona watu kama miti. Anasema hiyo ngoma imeisha, nenda kanawe utaona. Anaenda ananawa. Siku nyingine wakataka kumsonga wamtupe Yesu juu ya ukuta mkubwa. Biblia inasema akapotea, yani akapita katikati yao. Sasa wakati wakina Petro wanasema tuko pamoja, walikuwa wanajua kwamba huyu kamanda, yani si tuko pamoja sio kwa sababu yani tuna kitu cha kufanya, yani yeye anacho cha kufanya ndio. Lakini sasa siku hiyo kitu kilichotokea ni kitu gani? Biblia inasema walipokuja wale watu, wamekuja mbele za Yesu, na Yuda ambaye naye alisema tuko pamoja kiongozi, akaja akambusu. Alipombusu Yesu akampa jibu ambalo Yuda hajawahi kulitegemea. Alimwambia, akamwambia rafiki, fanya lililokuleta. Yaani umekuwa snitch. Alafu wakati wewe unadhani haujashtukiwa, Yesu anamwambia ndugu. Yuda anadhani kamanda, nilikuwa nimetoka kidogo, anambusu, Yesu akamnongoneza. Maandiko haya. Shida hujaliona ili andiko, wewe unasoma maandiko umekunja sura, ndio maana hujaliona hili, lakini lipo nalo kwenye Biblia. Yesu akamwambia Yuda, rafiki, fanya ulichokileta. Na baada ya hapo zikaanza kurupushani, wanampiga harudishi, wanamwangusha chini harudishi. Makamanda wakashtuka, wakaanza kubonyezana, leo kuna kitu gani kimetokea hapa? Au hajaomba?
Asubuhi mwalimu kama anavyoomba, kwa sababu walizoea. Kuna siku Yesu ameletewa taarifa sijui kutoka kwa Herode, akamwambia kamwambieni yule mbweha, nilikuwepo jana, leo na kesho. Wanaona leo hasemi kitu, anapigwa, anaenda chini, anainuka. Ndio wakaanza kuaga mmoja mmoja kwamba kiongozi sasa hivi. Wakaanza kupotea, wakaanza kupotea. Na Petro naye ambaye alisema nitakuwa pamoja na wewe hata kufa, naye alikuwa wa mwisho mwisho, lakini mwisho wa siku naye aliondoka. Ninachokufundisha, kuna level kwenye maisha ya kile ambacho Mungu amekianzisha ndani yako. Tutaenda mahali na kujengea msingi siku ya kwanza. Kuna level Mungu anakupa watu wa kusimama nao, watakuelewa. Kuna level watu watakuelewa, utaenda nao. Lakini kuna kiwango Mungu huwa haruhusu mtu aende na mtu. Mungu huwa anaruhusu yeye pekee aende na wewe katika jina la Yesu. Na ndiyo sababu watoto wadogo kwenye maono wakigeuka, wasipoona mtu wanaanza kulalamika, na lile kanisa siendi. Sikiliza nikwambie, Mungu hajakuleta kwenye kanisa hili ili uje kuwa na watu. Mungu amekuleta ili akujenge uwe na uwezo wa kusimama mwenyewe kwa miguu yako katika jina la Yesu. Na ninaomba hiyo neema itakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya kusimama na miguu yako mwenyewe. Wakikutia moyo, haleluya. Wakiwa pamoja na wewe, haleluya. Wakikuacha, haleluya. Wasipoenda na wewe, haleluya. Kwa sababu unajua kusudi ulilolibeba halijaletwa na mwanadamu, limeletwa na Bwana. Na kama Bwana akiwa upande wako, niambie nani atakayekuwa juu yako? Nani atakayekuwa juu yako? Nani atakayekuwa juu yako? Na ndio maana watu wa maono wanaoongelewa hapa ni watu ambao wakiwaambia tuko pamoja, wakigeuka wakikuona wanakuambia haleluya, twende. Lakini kuna siku wakigeuka wasione mtu, wanajua neno moja linalosema ya kwamba Mungu akasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sioni watu, lakini nina uhakika Mungu yuko pamoja nami. Amoshi, neema imenituma na neno la Yesu Kristo nije kukutamkia ya kwamba hauko peke yako kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja na sauti ya kinabii kwenye maisha yako ya kwamba aliyekuleta umbali huu hajakuleta uaibike katika jina la Yesu. Kama ni sawa, sema amen kwa jina la Yesu. Alafu nisaidie kumhubiri jirani yako. Nisaidie kumhubiri jirani yako, mwambie jirani, ukinipa company sawa, ukiniacha sawa. Jirani, kama on hubiri kwa mtu fulani, ukinipa kampani yako sawa, ukiniacha sawa. Ninaye mmoja asiyeniacha katika jina la Yesu, na huyo amenituma nije kutabiri kwenye maisha yako. Ikiwa kuna jambo ameanza yeye, atalikamilisha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nami hili ndilo nalolijua moyoni, ya kwamba yeye aliyeanzisha hayo maono ndani yako, aliyeanzisha hiyo biashara ndani yako, aliyeanzisha hiyo ndoa ndani yako, ataikamilisha kwa jina la Yesu. Sika kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo nilikuwa na kutoa kwenye expectations za watu, maana kule mbele tutafika mahali nitakupeleka kwenye engo ambayo utakuwa peke yako. Kwa hiyo inuka, nirudishe pale, shughuli hii inakuhusu wewe, hilo ni sawa. Mwambie jirani yako, ai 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 ai, shughuli, hebu nisaidie, sijui nipe lo zaidi kwenye hiyo mic. Mwambie jirani yako, shughuli hii inakuhusu wewe. Come on somebody preach. Mwambie mwingine, shughuli hii inakuhusu wewe. Kwa hiyo hilo mimi nakubaliana nayo, na hii ya kuhusu na sisi tuko pamoja nawe, hilo tuachane nalo kwa leo. Hilo tutalisoma wakati mwingine, tutasema wakati mwingine. Lakini eneo jingine nalotamani ulione ni pale anaposema uwe, maana yake kama wao ayaka na maya wangekuwa wako pamoja na yeye, wangesema kiongozi, tuwe na moyo mkuu. Wameshajitoa mapema kabisa, si tuko pamoja na wewe, lakini uwe na moyo mkuu. Hivi ninyi watu si kama mnaelewa maandiko, niambieni amen basi. Niambieni amen basi hapa mnitie moyo. Au hamjafuatilia hayo maandiko? Shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tuko Pamoja nawe. Lakini kiongozi, uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu na ukafanyaje? Ukaitende. Pastor, wajua mimi kwa kweli nilikuwa na business partner wangu ambaye kwa kweli tulifanya na maombi. Ulifanya maombi bila kujua hiyo ngoma inaishia wapi. Yaani, kaambia kwa kweli naona Mungu anafungua milango. Kweli milango anafungua, lakini ikishafika kwenye utendaji uwe na moyo mkuu na ukaitende. Ndio nakutuma leo katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kukamilisha yaliyoanzwa, uwe na moyo mkuu na ukatende. Uwe na moyo mkuu na ukaitende. Uwe na moyo mkuu na ukaitende. Ngoja niende haraka hapa, sijui nitafika wapi, lakini ngoja niende haraka. Kuna jambo nalotamani ulione. Sasa nimekwambia kwenye siku hizi zote nitakuwa nahubiri maneno mawili: uwe na moyo mkuu na ukaitende. Sasa anapoanza kuongea kwa habari ya uwe na moyo mkuu, kuna vitu ambavyo natamani uvione ambavyo vitakusaidia. Kwanza, jambo la kwanza, utakuja kugundua mtu yoyote mwenye neema ya Mungu kwenye maisha yake ambaye ana maono ya kufanya jambo fulani, wote kuna lugha ambayo Mungu aliwahi kusema juu yao inafanana. Na hiyo lugha inaitwa usiogope, uwe hodari, uwe na moyo mkuu. Hili neno kwenye Biblia limejirudia mara kadhaa. Ngoja labda nikupe maandiko kadhaa ambayo yatakusaidia. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kabisa kuanzia pale mstari wa 8. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Labda nipeleke kuanzia mstari wa 4 tuone pale. 1 2 3 kuanzia mstari wa 4 nipeleke pale. Anaandika, anasema neno la Bwana lilinijia na kusema, angalau huyu ni Bwana, Bwana ni mkweli, ndio maana amenyoka. Na kusema, anasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6 ninapenda, ndipo niliposema. Maana yake hii ni conversation ya watu wawili kati ya Mungu na Yeremia. Anasema ndipo niliposema, Bwana Mungu, siutazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mungu anamwambia Yeremia, shughuli hii iliyoko mbele yako, acha kuanza kujitetea mapema, kuna mziki uko mbele yako. Anasemaje? 1 2 3, soma ubaoni. Anasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Mstari wa 8 anasemaje? Mstari wa 8 anaandika, anasema usiogope. Maana yake kitu kile kile ambacho aliambiwa Ezra, uwe na moyo mkuu, kinakuja kwenye sura nyingine kwa Yeremia ambaye Mungu amemwekea jambo kubwa mbele yake, anamwambia usiogope. Sikiliza nikwambie, watu ambao wataanza na kukamilisha, sio kumaliza, hawatakiwi kuwa waoga. Hawatakiwi kuwa waoga. Kwa Ezra tunaona anaambiwa kitu hicho hicho. Anafika kwa Yeremia anasema kitu hicho hicho, usifanyaje? Usiogope. Nenda angalia andiko jingine kwa haraka, nikupe maandiko mengi ili nikianza kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 anaandika, wakati unaona Mungu anaongea na Yoshua baada ya Musa kufa kuondoka kwenye nafasi, Yoshua anachukua majukumu yaliyokuwa mazito ya Musa. Anamwambia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6, anamwambiaje? Anaanza anamwambia uwe hodari na nini? Na moyo wa ushujaa. Alafu anamwambia maana ni wewe ndiyo utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7 anaenda anamwambia kitu gani? Anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Mungu anaposema neno mara mbili, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinamaanisha. Mara ya kwanza, na huyu sio mlimwengu, huyu ni Mungu. Anamwambia Yoshua uwe hodari, mimi nimeordain ya kwamba wewe ndio utawapeleka hawa watu kwenye nchi. Alafu anamwambia tena, sasa mwanangu uwe hodari tu. Yaani sasa hii usiisome, hii ivunje ilete kwenye lugha ya sasa hivi, kwenye mazingira ya sasa. Yaani sawa na mtu ambaye anaongea na mtu pasta, anamwambia pasta uwe hodari. Alafu kuna kitu anakumbuka. Anasema mwanangu uwe hodari. Uwe hodari tu. Sio kama umeiona hiyo picha. Yaani mara ya kwanza ndio aliongea statement ya kwamba uwe hodari. Alafu kuna kitu akakumbuka. Okay.
Jitie nguvu, uwe hodari tu. Maana yake Mungu alikuwa anakumbuka hawa ndio wana wa Israeli, hawa ambao wamekaa na Musa hawa zaidi ya miaka 40. Musa amewatoa wanashangilia, lakini wamefika mahali tu wanamlalamikia Musa kwa ajili ya matango, kwamba kiongozi ulitoka kule Misri kulikuwa kuna matango matamu sana, sasa umetuleta hapa na hakuna matango, hakuna makaburi. Mungu akakumbuka, akamwambia Yoshua, ndio hao watu niliokupa. Uwe hodari, uwe hodari tu. Na ushujaa sio kule mwanzoni aliambiwa wewe hodari na ushujaa. Mstari wa 7 nasisitizwa uwe hodari na ushujaa nini? Mwingi. Manake huu mziki unaoendelea kuucheza hautacheza kikawaida. Lakini kwa nini Mungu anamwambia wewe hodari na ushujaa mwingi? Anamalizia pale anasema na uangalie kutenda sawa sawa. Unaona, kumbe uhodari huwaga unaambatana na tendo la pili, kutenda. Hilo tutaliongea kesho. Kwa hiyo tukae kwenye uhodari. Kwa hiyo unaona ishu ya pili hiyo, Yoshua giant mwingine kwenye Biblia anapewa agizo hilo hilo la kuwa hodari, kuwa shujaa na uhodari mwingi, kama ambavyo Ezra aliambiwa usiogope, uwe hodari, uwe na ushujaa. Ukienda kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 2, kuna kitu kingine ambacho anakiangalia. Hebu kama unafuatana na mimi niambie amen nisikie kama tuko pamoja. Amen, thank you. Angalia siku Daudi anakufa na anataka kuacha majukumu makubwa kwa kijana wake Sulemani ya ufalme kwenye taifa la wale wale wa Israeli. Kumbuka Ezra anaongea na hao hao wa Israeli, Yoshua ni hao hao wa Israeli, Daudi anamwachia Sulemani ni wale wale. Daudi anamwambia mwanae, alikuwa hapa ndio anakaribia kufa, anamwambia mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi kwa sababu mimi naondoka. Hebu sema basi. Kama unisaidie kuhubiri mpaka kule nyuma, sema basi. Anasema basi uwe hodari. Alafu ninapenda kitu cha pili, anamwambia mwanangu, kwenye hii shughuli ujionyeshe kuwa mwanaume. Lakini Sulemani tayari ni mwanaume. Angalau kuna watu wananasa ufunuo hapa. Angalau kuna watu wananasa ufunguo. Usiwe serious sana. Unacheka namna hiyo, unanipa feedback, unasema amen, ndio, namna hii unanipa feedback namna. Tayari Sulemani ni mwanaume. Alafu Daudi anamwambia uwe hodari. Ila pamoja na kuwa hodari, unajua nini? Jionyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Alikuwa amaanishi ya kwamba Sulemani kila asubuhi toka na suruali uzunguke, alafu uitishe salamu ya wanaume, usijui salamu ya wanaume ndio hii. Aseme jamani mwanaume yuko hapa. Alikuwa anamwambia, yani hapa ili utoboe ukubalike na hawa watu, kwa mzigo niliopiga mimi itabidi ujionyeshe kuwa mwanaume. Now, haya maneno yote yanatokea kwa watu ambao wanataka kuanza kitu fulani ambacho ndani yao wana lengo ya kukamilisha. Be brave and act. Sasa umegundua kwa nini maono mengi yanaanzaga na hayafikii mwisho? Umegundua kwa nini vitu vingi watu wavianzisha na havifikii mwisho? Jambo la kwanza, kwa sababu wengi tulipopokea yale maono tulitembea na kitu kinaitwa tulitembea na mtazamo wa kijumuiya ya kwamba unajua tuko wengi, kwa hiyo tutafanya kwa pamoja, tutafanya. No, kuna wakati Mungu anaruhusu kwa pamoja, lakini mtu ambaye amepewa neema, ambaye anajua kuna kitu ninacho ndani yangu, hana mtazamo wa kuangalia nani ataenda na mimi. Na ndio sababu Yesu, kuwa na watu ni vizuri, usinikoti vibaya, kuwa na umoja ni vizuri, lakini ndio sababu Yesu kipindi amefika anataka kwenda kukamilisha kazi iliyomleta duniani. Na kwa sababu kukamilisha sio jambo dogo, Yesu inafika mahali moyo wake umechoka, hauwezi kwenda. Anawaambia wanafunzi wake, twendeni tukasali mlimani. Na Biblia inasema walipofika mlimani, wakati Yesu anaomba akidhani amekuja na maaskari watakaomsaidia kuomba, Biblia inasema walikuwa wamelala usingizi. Yesu amemaliza prayer, akaja akawakuta wamelala. Anawauliza, Petro, Yohana, mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja? Alafu walipowauliza hivyo, hatuoni Yesu naye akilala nao.
Anawashtua, anasema sikizeni niwaambie, niombeni. Mimi nimewaleta huku msidhani nawategemea kihivyo. Nimewapa nafasi ya kuomba na ninyi ombeni, msije mkaingia majaribuni. Hakulala nao, akarudi mara ya pili. Aliporudi mara ya pili kapiga kapiga kapiga, karudi anakuta tena wamelala. Walivyomuona pale ndio wakaanza zile shaka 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 shaka. Sio kama umewahi kuziona kwenye mkesha namna hiyo. Kuna mtu ameshapotea ameanguka, lakini akisikia kuna sauti imepita karibu yake anasema oh, asante. Oh, asante. Ndio wakina hujaanza wewe mwanangu, ni Petro ameanzisha hiyo kitu. Kwa hiyo wewe ni ukoo wa Petro, ameanza hiyo kitu. Akitokea tu ndio wanaanza pale, nguvu, power, damu, damu. Yesu akasema sikizeni niwaambieni, na sasa hivi tena mmeshindwa kukesha na mimi hata kidogo. Amkeni mkaombe, msije mkaingia. Anaenda tena kuomba mara ya tatu. Kinachotufundisha kuna level ya kukamilisha mtu afiki mpaka amejikana ndani yake ya kwamba liwe jua iwe mvua, hali yoyote itakayotokea ni mimi na ni mimi peke yangu, nimeamua ninaenda na ninachokiendea kitakuwa. Na ukisema hivyo, Mungu anaiona nia ndani yako, na akiona nia ndani yako anakupa neema katika jina la Yesu. Ninatangaza hiyo neema juu yako kwa jina la Yesu, neema ya kusimama na kuendelea hata watu wanapokukataa, neema ya kusimama na kuendelea hata inapoonekana imeshindikana, neema ya kusimama na kukamilisha. Kama unapokea sema amen. Kama unapokea sema amen. Hebu nyosha mkono juu sema ee Bwana Yesu. Sema ee Yesu. Come on, sema ee Yesu, nibatize na neema ya kukamilisha katika jina la Yesu. Andiko la mwisho, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Utaona kuna kitu ambacho wakati Timotheo anakabidhiwa kazi ile na Paulo, anatakiwa aanze kitu fulani. Angalia maneno ambayo Paulo anamwambia. Anamwambia, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Angalia mstari unaofuata. Anasema na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Anasema uliyosikia mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu hawa, maana waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. Lakini mstari wa kwanza pale ukinirudisha, jambo la msingi analomwambia, basi wewe mwanangu, hasemi basi ninyi, kwa sababu haya maono yako ndani yako, basi wewe peke yako, wewe peke yako. Roho wa Bwana sijui anaongea na nani hapa, amekuja kuhuisha hali yako ya ndani, amekuja kuhuisha utu wako wa ndani, amekuja kuhuisha. Kuna watu ambao wamekuja kwenye ibada hii, wananisikiliza kwenye ibada hii, wananiangalia popote walipo, wamekatishwa tamaa kwa sababu walitegemea kampani ya watu, lakini Yesu amenituma nikwambie, basi wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana kazi hii inakuhusu wewe katika jina la Yesu. Na mimi natabiri kwa neno la Bwana kwenye maisha yako, kwa sababu mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na kwa kweli hii ushujaa kama simba unainuka ndani yako, na unayaendea yale maono tena, na unaiendea ile ndoto tena, na unaiendea ile kazi tena, na unaiendea ile biashara tena, na unayaendea yale mahusiano ya Mungu tena. Hata kama hauna mtu pembeni yako, unaenda na utashinda kama ni wewe. Sema amen. Shika, kuna mtu ananielewa hapa ndani? Shika, kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimekupa maandiko matano. Usiye pastor alikuwa anaongea story zake. Maandiko mangapi? Matano ya mashujaa waliotutangulia. Anasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tulioshikiliwa na misho ya zamani hii. Maana yake kama wale watu, na nimekupa Agano Jipya na Agano la Kale ili usije ukagawanya Biblia. Maana najua kizazi ninachokihubiria, najua sawa, najua pastor, hiyo ni Agano la Kale. Haya, na Agano Jipya nimekupa ya mkuu wa wajenzi, mwalimu mkuu wa Agano Jipya anaitwa Paulo, anamwambia mwanae Timotheo, sikiza nikwambie mwanangu, wewe au wewe hodari, wewe hodari. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sasa nimemaliza utangulizi, ngoja nianze kufundisha somo. Sasa kutokea kwenye hizi kweli, hai, Tunakuja kuona kitu cha msingi sana ambacho kinatutambulisha sasa kwenye somo letu, ambacho baada ya kuangalia haya mambo yote tunakuja kugundua ya kwamba kumbe hayupo anayekamilisha assignment yoyote. Kumbuka tuko kwenye Be Brave and Act, kuwa hodari na ukatende. Kumbe hayuko yoyote ambaye anakamilisha kazi ya uungu ndani yake ama kazi, maono yoyote makubwa ndani yake, isipokuwa ana nguvu. Na sasa leo ndo tunaanza kufundisha kitu kinaitwa kanuni ya nguvu. Kanuni ya nguvu. Now, watu wa Mungu, najua hili ni kanisa la neno. Mnafundishwa neno na sina shaka na hiyo, na I celebrate Jesus for that. Najua hili kanisa mmejengwa kwenye msingi wa neno. Kwa hiyo hichi ninachowaambia hakitawashtua. Ulimwengu wa roho, watoto wa Mungu, hauendeshwi na machozi. Ulimwengu wa roho hauendeshwi na umri. Ulimwengu wa roho hauendeshwi na vyeo. Ulimwengu wa roho hauendeshwi na background kwamba huyu baba yake alikuwa ni nani. Ulimwengu wa roho, lugha pekee inayotoa matokeo kwenye ulimwengu wa roho ni nguvu. Ama ulimwengu wa giza ama wa nuru. Na ndio maana pamoja wewe na ulokole wako wa muda mrefu, kuna watu hawajaokoka, ila you cannot compete with them. Hapo nimekuchanganya najua. Ila una ukili, una mistari ya kutosha kwamba meme ni kichwa na wala si mkia. Ila kimsingi wewe unaelewa ni kichwa au sio kama unanielewa hapa ndani. Una mistari ya kukiri kwamba takwajo na wala sitakwacheni. Ila ukirudi kwenye chumba chako cha siri, wewe unajua uko juu, uko katikati ama uko chini. Ila mistari ya kukiri unayo. Ila unasema kwenye mistari, hakuna uganga kwa Israeli wala uchawi kwa Yakobo. Lakini wewe unajua, wewe ulalagi usiku mwanangu. Unajua kabisa, yani unajua, ndio maana kusema wamenichukia tena watu wako Pastor Dennis, angalia wamenichukia wakati mimi nawahubiria vizuri hapa. Mimi nakusaidia tu eti dada. Unajua wewe unaelewa kabisa, unakiri sitakosa usingizi. Lakini unajua yani mpaka upate usingizi inabidi uimbe tenzi, ulalie Biblia upande huu, uweke nyimbo za kuabudu. Wewe unaelewa msoto unaopitia. Sasa kimsingi ni kitu gani? Ni kwamba Mungu ni muongo? Hapana, Mungu sio muongo. Neno la Bwana sio halisi? Hapana. Kuna kiwango cha nguvu wewe haujakiaccess kwenye ulimwengu wa roho, ndio kinachokufanya usione, na ndio nataka nikufundisha hicho kiwango cha nguvu. Nakwambia kama Yesu amenituma Moshi, mpaka naondoka hapo utabatizwa na nguvu isiyo ya kawaida. Ngoja nikwambie, utabatizwa na nguvu isiyo ya kawaida, na nguvu itakaa ndani yako na utajua nimebadilishwa. Utajua, na marafiki, majirani, watu wako watajua kuna kitu. Ngoja nikwambie, mimi kwa unyenyekevu kabisa, hakuna mahali naenda kwa bahati mbaya isipokuwa nina assignment ya kimungu. So here I am with the divine assignment, kuachilia neema ya nguvu ndani yako. Pastor Dennis, ulimwengu wa roho unaoperate kwa nguvu. Lia machozi, machozi ni kwa ajili ya madhabahu. Machozi sio kwa ajili ya principalities. Machozi ni kwa ajili ya madhabahu. Huko kwenye principalities ni nguvu, na ndio maana tunaliaga tunapoabudu. Hatukemei mapepo kwa machozi. Na nani ananielewa hapa? Na ndio maana hata tunapodili na ulimwengu wa roho, tunapokemea mapepo, pepo linaambiwa katika jina la Yesu nini? Toka. Tunazo lugha, tungesema katika jina la Yesu unaweza enda. Tungeweza tukaliambia pepo unaweza enda. Kwani si hizo lugha tunazo kwamba unaonaje ukimwachia mtu huyu katika jina la Yesu, unaonaje? Wewe jaribu, kunaona unaliona pepo namna hiyo. Kwanza pepo tunapokutana nalo, ukitaka kugundua tuko serious, kwanza hata sura tunabadilisha sasa. Unakunja sura katika jina. Aha, umenielewa mwanangu? Unafika tu, haujawahi kuliona sura pepo, haulijui linafananaje, lakini ukishajua hili ni pepo, unaona tu ndani katika jina la Yesu, wewe Toka, toka, nenda, mwache, toka, toka. Umekunja na sura kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho hauelewi lugha ya kuomba, unaelewa lugha ya nguvu. Na katika jina la Yesu Kristo, kwa lugha hiyo ya nguvu ninavifukuza vyovyote ambavyo sio pando la Bwana kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu viachie, kwa jina la Yesu viachie, kwa jina la Yesu viachie. Biashara yako viachie, watoto wako viachie, huduma yako viachie, utumishi wako viachie, maisha yako ya kiroho viachie, katika jina la Yesu. Hebu sema achia, sema achia, sema achia kwa jina la Yesu. Hiyo ndio lugha ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana mimi nashangaga watu wanavyoomba maombi ya kistaarabu. Mbona mtu twenda mbele za Bwana yataje mambo. Mtu amekaa hivi, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante. Mimi naangalia nasema oya, kuwa serious na maisha Bwana. Wewe unaomba hivyo Bwana, kwa kipi unaomba hivyo? Unaomba hivyo, asante. Unaomba Kiingereza kweli wewe? Kweli yani kwamba unapata wapi na muda wa kupangilia sentensi kwamba Lord Jesus. Unatafuta na grammar kabisa, Jesus. Haya. No, wewe hujawahi kubanwa mwanangu. Ukiona una magrama kwenye maombi yako unataja sijui jile, nisi, oh, heli gibo. Kuna vyuma vijakaza. Kuna wakati unakuwa kama Bartimayo. Neno moja unalijua kwenye kichwa chako, unasema Yesu, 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 Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na ndio sababu mimi napendaga nikiona saa ya maombi kuna kina mama wamefunga kanga kwenye matumbo, unakuta tu mama yuko namna hii, rataka payaka payaka. Unaona tu vijana unadhani ni vibisho, lakini unakuta saa ya maombi kuna mtu yuko namna hii, kuna mtu achana naye mwanangu, achana naye, we uelewi anapigana na nini huyo, uelewi, achana naye kwa jina la Yesu. Unaona kuna mtu anazunguka namna hii, we unawaza anazunguka nini? Haya kuhusu, fuata yako. Mimi kuna vitu naviamrisha kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, na ninatangaza kwenye semina hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, yoyote yaliyoshikilia maisha yako ambayo hayana uhalali, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka na nguvu ninayaita yatoke kwa jina la Yesu, ninayaamrisha yatoke kwa jina la Yesu. Hiyo kama unanielewa, kinachofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, watoto wa Mungu na walokoli wengi tumeokoka, mbinguni kweli tunaenda, ila kuna mambo hatutayaona yakitokea hapa kwa sababu hatuna nguvu. My God, hatuna nguvu, ila mbinguni unaenda, parapanda ikilia unaenda, lakini hujaokolewa uende mbinguni. Pastor Fred, umepigaje hapo? Nimepiga hivi, nimepiga hivi. Kwa sababu kuna mtu ananiangalia sana, Pastor sasa inakuwaje? Mimi mwenyewe mbinguni nataka kwenda, ila sio saizi. Mimi naenda mbinguni kuonyesha nini saizi? Maana ndio nifike kule unashangaa, kumbe upo. Unashangaa, umewahi kwenda mahali ambako hakutegemei? Ukiona umeenda mahali afu unakuona kusema kumbe upo, maana yake you are not supposed to be there. Nani sio ananielewa hapa ndani? Unaenda mahali unaambiwa naona umekuja, maana yake you are not supposed, ni shobo zako zimekupeleka tu pale. Ulikuwa ukihitajika utafanyaje? Utaitwa. Na ukihitajika utakuta hata siti yako wamekuwekea, hata kama umechelewa, ulihitajika. Mimi ndio nataka niende mbinguni saa nimehitajika. Sio kwamba nimepigwa huku ndio tuanze kuimba Yesu njoo, wanao tumechoka. Mimi sijachoka. Yaani wewe tuharakishie Yesu kwa ajili ya kuchoka kwako? Hapana, mimi sijachoka katika jina la Yesu. Na wewe hujachoka katika jina la Yesu Kristo. You have an assignment, una kazi ya kufanya. Yesu arudi haraka haraka kufanya kitu gani? Kuna mambo bado hatujayaweka sawa. Kuna vitu lazima dunia itikiswe na wana wa Mungu. Lazima hii dunia itikiswe, igeuzwe chini juu na watu wa ufalme wa Mungu. Anasema viumbe vyote vinasubiri kwa hamu mno kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Na kabla Yesu hajarudi, mabibi na mabwana, nina habari njema ya kwamba kanisa litakuwa limeipindua Hii dunia na ulimwengu utasema wale wakina Pastor Fred walioipindua dunia wamefika mpaka huku Moshi, wamefika mpaka huku Tanga, wamefika mpaka huku Arusha. Na ngoja nikwambie mwanangu, hautaipindua tu kwa kusema na kulia. Kuna maisha kwenye biashara yako pale, kuna vitu vitakuwa vinatokea. Watu wanasema huyu tunajua haendi kwa mganga tunayeenda sisi, kuna kitu gani kinatokea? Kumbe ni neema ya Bwana imekushukia na mafuta ya Bwana yamekushukia. Si upokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema si upokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Si upokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Moshi, nimekuja na nguvu nyingi sana za Roho Mtakatifu kuja kutangaza ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta nije kukuhubiri masikini habari njema. Amenituma nije kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa na kuja kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana kwenye maisha yako. Ninatangaza mwaka huu ni mwaka wa Bwana kwako, ni mwaka wa Bwana kwako. I declare prophetically ya kwamba huu ni mwaka wa Bwana kwako. Kuna vitu hujaviona miaka mingine, lakini huu ni mwaka uliokubalika na Bwana. Kama sawa, mpe Yesu sifa na utukufu, glory. Aya, kama ulimwengu wa roho unaongozwa na nguvu, ndio lugha pekee ulimwengu wa roho. Sasa ndio maana unaona pale yana mokasika na maya. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Unaona Yesu anaongea, na pengine nitamaliza na andiko hilo nikuache uende ujiandae kwa ajili ya kesho. Leo tulikuwa tunasalimiana, kesho nitaanza kukupa kanuni za msingi. Tulikuwa tunafahamiana. Yohana, Yesu anawaambia wanafunzi, na huyu anayesema hapa sio Mtume Paulo, sio Petero huyu, sio Yakobo, sio Yudasi huyu. Huyu ni Mungu mwenyewe anaongea. Anawaambia hivi, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unafanyaje? Hupatikana kwa nguvu. Alafu angalia jinsi anavyomalizia. Anasema na nini? Na wenye nguvu ndio wanafanyaje? Wanauteka. Hivi unajua maana ya kuteka? Kuteka unachukua kitu bila ridhaa yake. Sasa wewe unasubiri uichukue hii Moshi kwa ridhaa yake. Hii Moshi si hii Moshi, mifumo yake ilivyokaa haitaki ridhaa hii. Hii na watu walishajitengenezea. Hii ndio empire yetu, tutafanikiwa sisi na ukoo wetu. Wewe umefika, umetokea Tanga, unakuja hapa na Kiswahili cha Kitanga kwamba hii nitafanikiwa, nitafanikiwa tu. Wewe no. Nani simkwazi kwenye ibada aniambie amen hapa? Nani simkwazi aniambie amen hapa? Nani simkwazi aniambie amen hapa? Unapoona kuna huduma kama hii imesimama hapa, usidhani ni mtu alisikia tu wito kwamba Bwana naenda kuanzisha. No, aling'ang'ania. Yaani uwe una uhakika kuna mtu alikaa kwenye maombi. Mifumo ya kimji inasema hapana, lakini mtu anaenda kwenye maombi shaka paraba kama nama namna Mungu alivyotupa sisi Dodoma.
Yes.
Mke wangu akiwa na ujauzito wa miezi 8, ilibidi tuanze kufanya kitu kinaitwa prayer walk. Tunatembea, tunaweka gari mafuta, tunazunguka kwenye kona zote za mji, alafu angalia tukiwa ndani ya gari namwambia mke tunaomba. Kuna wakati tunaomba Roho Mtakatifu kashuka, tukiwa kwenye gari tumekaa kwenye kilima fulani pale Itege, akashuka, nikasikia Roho wa Mungu anaanza kuniambia haya, waite. Mwanaume na akili zangu, nikashuka na waita, mashariki njoo, magharibi njoo, kaskazini njoo, kusini njoo, mashariki njoo, magharibi njoo, kaskazini njoo. Naamka asubuhi navaa earpods, watu wanadhani nafanya jogging, kumbe nawaita. Si nani ananielewa hapa ndani? Sijui nani ananielewa hapa ndani. Niko na maisha tabaraba kama na nikikutana na watu nawapungia, kumbe nasema na wewe niliyokupungia na kuita katika jina la Yesu, na kuita katika jina la Yesu. That is the way ambavyo tuli experience ndani ya miezi miwili Mungu akigusa kanisa, tukabomoa jengo tuliokuwa nao within 2 months. Huyu Pastor Dennis alikuwa Dodoma, pengine anaelewa anachokizungumzia. Sasa watu wakiona wasema unajua pale ni mjini. Sio mjini. Kama wewe nenda mjini wewe.
Wanajua yule anajulikana. Wewe mwenyewe unajulikana kwenu? Nani amewahi kusupport hata kwenu? Unajua watu wakiona huduma kama hapa, unajua pale alipopata Bishop Dickson pale na pale, unajua ni barabarani. Na wewe sasa tukupe barabara, tukuwekee pale Haya mambo ni nguvu katika jina la Yesu. Wenye nguvu za ndani. Ngoja nikwambie, ukiwa na nguvu, ama uko mjini ama uko kijijini ama uko mahali kwingine kokote, as long as uko mahali ambapo Bwana amekuweka, kuna vitu vinatokea. Ninakutuma kwa sauti ya kitume kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ya kwamba kwa nguvu hii nenda kateke moshi kwa jina la Yesu, nenda kachukue moshi kwa jina, sijui wako wapi wanaopokea, nenda kachukue moshi kwa jina la Yesu. Vilivyokuangusha vitakuangusha tena kwa jina la Yesu. Vilivyokutesa vitakutesa tena kwa jina. Aya, nasikia kuachilia neema. Vilivyoonekana vitakuwa havitakuwa tena kwa jina la Yesu. Anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ninatangaza ukombozi wa fikra yako, wa uhuru wako. Ninatangaza ukombozi kwa kila kitu chako kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu. Hata nyinyi mnaonifuatilia, ukitaka kuchukua mji, nguvu. Yesu anasema, je, ni nani ambaye akitaka kuingia ndani ya nyumba asiende kwanza kwenye, akamfunga mtu mwenye nguvu. Hii moshi na mtu mwenye nguvu. Aya katama na mashana kama yana ritokaya na bokosi kamaya haritokadabasheka nama yasikanamaya bradagaseke makana mokoshi. Ninatamka kwenye anga hili katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yale mambo yaliyokuwa yatokei yanaanza kutokea tena. Ninaona neema yanaanza kutokea tena kwa jina la Yesu. Ninaona neema yanaanza kutokea tena kwa jina. This is just a platform Mungu ameniweka nitabiri juu ya mji huu. Yaliyokuwa yamezuiliwa yanaanza kuinuka tena kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anasema asiyemfunga mwenye nguvu kwanza. Maanake kumbe huwezi ukaingia ndani ya nyumba kama usiyemfunga mwenye nguvu. Na ngoja nikwambie, mwenye nguvu haijalishi yuko rohoni au yuko mwilini. Mwenye nguvu ni mwenye nguvu. Yaani yuko kwenye nuru au kwenye giza. Mwenye nguvu ni mwenye nguvu. Na sasa hizi kweli walokole ndio tumekuwa tuambiane. Yaani tunaamini, nataka tunikwambie, naona ukimiliki gari, gari umilikie wapi wewe? Na nguvu hiyo, gari unumi wapi? Naona Bwana akikuongeza, uongezekee wapi wewe na nguvu hiyo? Na unajua kabisa kwenu hakuna mtu ambaye anajengaga hata nyumba ya matope. Unajua. Alafu si unaongea na nani hapa ndani? Kama siongee na watu wote naongea. Unajua hapa tukija mjini wote tunajifanya wa mjini, lakini wewe unajua ulikotoka kwenu wewe. Acheni kujidanganya hapa. Roho wa Mungu amenileta nije kuwazibua masikio katika jina la Yesu. Ukishavaa kiatu chako unatembea namna hii, umekuja mjini au umependeza pendeza, unasahau kwamba kwenu wewe ni vita. Wewe unaelewa mwanangu, hata shule ulivyomaliza ilikuwa kama Bartimayo kuona, yani ngoma inakuja kama inakataa, inakuja, yani isingekuwa maombi. Ulichokipata kwa maombi utakitunza kwa maombi, ongeza nguvu ya maombi. Nani huyo? Nani ambaye kitakui asiyemte? Kuna wakati jifunze, ukifika kwenye biashara yako, nenda pale, sema katika jina la Yesu, mimi ni uzao wa Ibrahim, nimeahidiwa baraka ile ile ya Ibrahim. Chochote ambacho mikono yangu itashika, Bwana atanibarikia. Ndivyo alivyosema kwenye neno lake. Kwa hiyo kwa sababu niko hapa, siko hapa kutafuta mkate, niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha mapenzi ya Mungu. Unafika kwenye biashara yako unasema, Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa sokoni, mapenzi yako yafanyike hapa hospitali kama ilivyo mbinguni. Alafu katika jina la Yesu sasa, kwa mamlaka hiyo, kama balozi wa mbinguni, chochote kinachozuia watu kufanikiwa mimi ninakizuia, maana hiyo mamlaka nina. Chochote kinachozuia watu kupiga hatua mimi ninakizuia. Chochote kinachokataza watu kufanya vitu mimi ninakikataa katika jina la Yesu. Unasema mimi mwanangu yule wa kwanza alipozaliwa nilimchukua kabla kina mama hajampigia vigelegele. Niliposikia tu amechukuliwa, nikaenda nikamchukua, nikamnyanyua, nikamwambia mwanangu, Katika jina la Yesu. Nikaenda kwenye sikio la kushoto nikamwambia Bwana Mungu ndiye Mungu wako na Jehova ndiye jina lake. Nikamweka kwenye sikio la kulia nikamwambia hautaabudu miungu mingine ila yeye, hautaenda kushoto wala kulia, utakaa kwenye njia aliyokuwekea. Nikaenda kwenye sikio jingine nikamwambia katika jina la Yesu, mwanangu, ninakubariki na ninakutabiria, yaliyoniangusha hayatakuangusha wewe, yaliyonishinda hayatakushinda wewe, yaliyonionea hayatakuonea wewe. Nilipoua maelfu utaua makumi elfu, nilipoua mamia utaua makumi mia, katika jina la Yesu. Mahali nilipoanguka utainuka, nilipotembea utakimbia, niliposimama utapaa. Unajua hiyo nilitoa wapi? Hiyo nilidesa hiyo. Niligundua watoto wa Kiyahudi wakizaliwa ndio wanaambiwaga hivyo. Sasa si watoto wetu wakizaliwa tunawapigia vigelegele. Tukishamaliza vigelegele, jambo la pili tunaanza kufananisha masikio. Ya masikio ni ya kwetu au ya ujao wa shangazi zake. Sasa ndio nakueleza sasa ngekewa imetokea wapi kwenu sasa. Unaanza kuangalia, jamani, hii pua sio ya ukoo wetu. Kwa hiyo mtoto kitu cha kwanza amesikia hii pua sio ya ukoo wetu. Anaanza kutembea kwenye spirit of rejection. Akitembea anaona mimi na pua sio ya ukoo huu. Kwa sababu wale watoto mnadhani hawasikii, wale watoto ni roho. Wanasikia tunavyowaona, wanatua. We akizaliwa mwambie mwanangu, we ni mzuri, umebeba kusudi la Bwana, wewe ni mzuri kwa namna yako, kwa jinsi vile Mungu amekuleta, utatimiza kusudi la Mungu, tunakusherekea. Na ndio maana watoto wa Kiyahudi wanajiamini, kwa sababu wao wamezaliwa siku ya kwanza, wameambiwa wewe ndio raia wa kwanza kwenye dunia hii. Kwa hiyo ama baba yake ni tajiri ama sio tajiri, anajua mimi ndio first class citizen. Kwa nini hamuone hata vita inayoendelea huko Gaza? Hamuoni tu kama watu wanavimba sana? Yaani mtu anaamua anasema naomba wakazi wa Gaza waondoke, tutapiga kesho hapa. Anatangaza yani kwamba tunaomba muame, kesho tunataka kupiga hapa. Alafu msiame muone. Na kweli kesho wanashusha. Mataifa yanaishia kusema tu kwa kweli tunalaani vikali tendo hili, lakini hakuna kitu wanachokifanya. Wanaishia kulaani vikali. Wewe unafikiri ni kitu gani kinachowafanya wanajiamini namna hiyo? Wale jamaa wametengenezewa namna ya kujua ya kwamba yani wao ndio watoto wa Mungu, watoto wa Mungu hasa. Wengine wanaigiza. Sasa nikwambie kitu mwanangu, sisi pia tumeingia kwenye ukoo wa Israeli kwa njia ya damu ya Yesu. Aya, sisi tumefanyika warithi pamoja na Ibrahimu kwa njia ya imani, na urithi wetu sisi sio wa dunia hii, sisi ni urithi wetu hapa mpaka kule mwishoni kati. Kwa hiyo kama wao wanajeuri, sisi tunayo mara tatu zaidi. Maana tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba Mungu, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anasema waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wako wapi waseme amen hapa ndani? Pastor Dennis, ndio niko hapa MTBC ama niko kwingine? Nitieni moyo basi. Tieni moyo, mimi nihubiri Yesu hapa. Nimeendesha masaa mengi, ni kifua kimejaa. Kifua kimejaa. I've been waiting for this. Na Moshi sijaisemea muda mrefu sasa. Asante Bishop kwa kunialika. Kifua kilikuwa imejaa. Ngoja nitabirie Moshi hapa katika jina la Yesu. Sijui nani ananisikia. Ninaongea hata na wale wanaonisikiliza redioni katika jina la Yesu. Saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Saa iliyokubalika kwako ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Ngoja nimalize. Na mhubiri mzuri anamaliza mara tatu hivi. Nimemaliza mara ya pili hapa sasa. Ngoja nimalize. Niweke andiko langu lile kitabu cha Mathayo pale. Ile sura ya 11 nafikiri inaposema toka enzi za Yohana. Sasa ukitaka uliendelee ile andiko pastor, hebu tufanye adventure twende mstari wa 7 pale. Hii ni siku ambayo Yesu yuko na wanafunzi wake. Alafu wanafunzi wa Yesu wanaanza kumweleza Yesu habari za mwamba anaitwa Yohana. Sasa kwa taarifa tu, Yohana alikuwa ni mchungaji, ila kanisa lake liko kijijini.
Kwa wale mlikuwa hamjui. Jambo la pili, Yohana alikuwa mchungaji mshamba. Utanisamee kama nimekukwaza, lakini ndio ukweli wenyewe ulivyo. Moja, kanisa lake liko kijijini. Pili, Yohana alikuwa hajui kuvaa, na ndio maana alikuwa watu wanavaa ngozi. Yohana hana pamba kama wachungaji wa mjini. Chakula chenyewe alichokuwa anakula ni chakula cha ajabu, nzige na nini na asali. Ndio mpaka Yesu siku moja akamwambia wanafunzi, na nyinyi walimwengu nyinyi, Yohana alikuwa anakula nzige na asali, mlikuwa mnasema mchawi. Mimi nakula mnasema mlafi. Sasa mnataka kitu gani? Sasa hapo wanafunzi ndio wakawa wanamwambia Bwana Yesu, wanampa adventure za huyu mwamba Yohana, kanisa lake liko kijijini, bushi kabisa kule, alafu hajui hata Kiingereza vizuri, ila watu wanajaa sana kule. Ndio Yesu anawapa equation ambayo mstari wa 12 ndio anaongea kwa nguvu, lakini kabla ya nguvu Yesu anawaambia, nao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za nani? Za Yohana. Wanasimuliana, anasema hivi, mlitoka kwenda nyikani. Maana yake Yesu anawaambia wanafunzi, anasema sikilizeni, hivi nyinyi mlikuwa mnatoka kwenda kijijini, nini kicho kinawapeleka kijijini? Alafu angalia falsafa Yesu anayoitengeneza. Anasema mlikwenda nyikani kutazama nyinyi. Alafu anasema unyasi uliokuwa unatikiswa na upepo. Hivi nyie, hivi si kama mnamuelewa Yesu. Ili ukiwa serious nalo ulioni hili. Kunjua sura ndio utaliona vizuri sasa hapa. Anauliza mlikuwa mnaenda kijijini kufanya nini? Maana yake Yesu anasema kumbe hata kule kijijini nyasi zilikuwa hazijafyekwa. Kwenye kanisa la Yohana hata nyasi ulikuwa hujafanyaje? Hawajafyeka. Ndio maana Yesu anasema mlikuwa mnaenda kuchangaa unyasi unavyopeperushwa na upepo namna hii. Alafu kitu gani anasema mstari unaofuata? Nipeleke hapo, anasema lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mstari unaofuata anasema mtu aliyevikwa mavazi mororo. Yesu anasema tazama watu waliovikwa mavazi mororo. Anasema kitu gani? Tazama wanavaa mavazi mororo, wapo katika nyumba za wafalme. Maana Yesu anasema huyu mlienda kumtazama hata kuvaa hajui. Mbona mnanisaliti? Au ni mimi? Sina maandiko na nyinyi mnaona pale? Au ninyi hamuoni maandiko yale pale? Eti mama yangu, si unayaona na wewe pale unayaona kabisa kwa macho yako. Msinisaliti sasa jamani. Twendeni tu taratibu. Yesu anawaambia wanaovaa wapo kwa kina Herode, yule mwamba hata kuvaa hafanyaje? Hajui. Angalia kitu anachokisema. Anasema lakini kwa nini mlitoka? Ili kuona nini? Kuona nabii. Yesu anawaambia naam, nawaambieni na aliye mkuu zaidi ya nabii. Maana Yesu anachowaambia issue sio nabii. Nabii inaweza ikawa title, ila huyu mtu alikuwa ni zaidi ya nabii. Na ndio sababu tu kwenye kizazi ambacho pastor, watu wanadhani nguvu za Mungu zinaletwa na majina mengi walionayo. Mimi ninaitwa Doctor the Honorable, the biggest Chief Prophet and Archbishop Fred Msungu. Unaanza kutafuta huyu mambo, tukitaka kumuaddress tunaanza kumuitia wapi? Watu wanajipa naamini wako mitume, naamini wako manabii, ninaamini wako watu, ninaamini, lakini kazi zetu zitupe majina. Tunamuita Bishop Mtalitinje, tunamuita Archbishop kwa sababu ana ofisi na ameidisplay hiyo ofisi. Tunaona matawi yakitokea huko. Manake sio jina ambalo mtu anajipa, lakini mtu tawi lake yeye mwenyewe lina watu watano. Anakuwa sasa askofu mkuu tena. Wamenichukia sasa hapa. Wamenichukia sasa, wamekataa, wamenichukia kabisa. Anakuwa askofu mkuu kama mimi. Mimi ni askofu wa makani. Ukimuuliza anasema nayaona kwa imani. Na hiyo title basi ione kwa imani kwanza, yakitokea utajiita na title. Haya, turudi kwenye maandiko yangu, nirudishe, nilikuwa sijamaliza pale. Anasema okay, ni zaidi ya nabii. Mstari wa 10 anasemaje? 1 2 3, soma kwa nguvu ubaoni. Ehe, tazama mimi, ehe, mbele ya uso wako, ehe, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Mstari unaofuata anasemaje? Amini na waambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, ambaye yuko kijijini, ambaye hajui kuvaa. Hakuna mchungaji mkubwa, Yesu anasema, kama Yohana. Yuko bushi.
Ni nini kilichomfanya kuwa mkubwa? Mstari wa 12. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji. Maana yake mambo ya ubabe yalianzia kwa Yohana, na ndio maana alipewa roho ya Eliya ndani yake mpaka sasa. Yani tokea Yohana alipokuja kunitengenezea ufalme mpaka mimi nimekuja na wale watakaoniamini mpaka Yesu anarudi mara ya pili, ufalme hauchukuliwi mikononi, unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu pekee ndio wanaouteka. Mimi sijui unataka kuteka kitu mahali gani, lakini ninakwambia katika jina la Yesu, be brave and act. Inuka, nenda kachukue kwa jina la Yesu, maana shughuli hiyo inakuhusu wewe katika jina la Yesu. Ufalme unatekwa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Hebu kama unakubali, inuka pale kwa miguu yako, mpe tu Yesu makofi ya sifa, kwa sababu tayari neno hili limekwisha kufungua maisha yako kwa jina la Yesu. Mpe Yesu vizuri makofi ya sifa kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja, nyosha mikono yako juu pale. Nyosha mikono yako juu. Haya, nakwambia mpaka tunamaliza kuna kitu cha ajabu kitakuwa kimefanyika ndani yako. Sema kwa sauti kuu, ee Yesu. Sema kwa sauti kuu, ee Yesu, jioni ya leo nimepokea neema na nguvu kwenye ufahamu wangu. Kuanzia sasa nitatembea katika ufunuo wa nguvu hii katika jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, nisaidie, nisaidie.
Hey Yesu, nisaidie, nisaidie.
Hebu kwa dakika moja jiombee mwenyewe. Rapokabaya kama nama.
Rapasata rebasa, ripakashata rebaseke, rupokushata ripasa, rekarabashandarababa, rapakasete rebasa, ripakasante rebasa, rupokushata, rikarabababa, shatarabasa, rikarandirebasa, rupokushata, karabasa, repakashata, ripasa, ropokushata, rikarandirebaseke, kareboshata, rebosa, repakashandarabasa, ribababa shatarabasa, rupokushata.
Nimekufundisha watu wanaotaka kuteka hawaombi namna hiyo. Paza sauti yako. Umelipokea neno, anasema ulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Kwa neno hili paza sauti yako, pokea neno kwa nguvu, pokea neno kwa nguvu, pokea neno kwa nguvu, pokea neno kwa nguvu, pokea neno kwa nguvu. Kaparakamanama shana bokosetebayaka ripokabayakamanamo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa katika jina la Yesu tumeomba, katika jina la Yesu tumeomba. Hebu weka mkono kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, kwa ufunuo huu wa neno lako napokea kubadilishwa, napokea kubadilishwa, napokea kubadilishwa katika jina la Yesu.
Ee Yesu, kwa ufunuo huu wa neno lako napokea kubadilishwa, napokea kubadilishwa, napokea kubadilishwa katika jina la Yesu.
Ukiwa katika hali hiyo, inawezekana kuna mtu yuko hapa wanaotutazama wote kupitia redio, wanaotusikiliza, wanaotutazama, uko hapa, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kanuni ya kuzalisha nguvu kwanza inaanza na kumkubali Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko hapo umenisikia unasema, Pastor Fred, natamani kuokoka. Nyosha tu mkono wako pale ulipo. Natamani kumpa Yesu maisha yangu. Hata wale wanaotusikiliza, nyosha tu mkono wako pale ulipo. Nyosha tu mkono wako pale ulipo. Inaanza kwanza na kumpa Yesu maisha yako. Anasema kwa moyo mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Ikiwa umenyosha mkono hapa kwenye redio unatusikiliza ama unatutazama popote ulipo, kanisa tutasema sala hii pamoja nao. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa kwa matendo yangu, bali kwa neema yako.
Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa kwa matendo yangu, bali kwa neema yako.
Na sasa ee Yesu, naita neema yako iniokoe, inigeuze, inifanye kuwa mtu mpya.
Sasa ee Yesu, naita neema yako iniokoe, inigeuze, inifanye kuwa mtu mpya.
Ninakiri sasa nimeokoka katika jina la Yesu.
Nakiri sasa nimeokoka katika jina la Yesu.
Wewe unayenitazama, ngoja niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unasema katika neno lako unatutoa katika ufahamu wa nguvu za giza na unatuingiza katika ufahamu wa mwana wa pendo lako. Ninaomba na kila aliyeomba sala hii utamtunza katika neema hii, utampa kuona matokeo kwenye maisha yake, na Bwana utamtunza katika uaminifu na utakatifu wa agano hili katika jina la Yesu Kristo, na watu waseme amen.